Wacha nikuulize leo. Imagine huyu jamaa unafanya naye kazi hapo ofisini kwako, mnafanya kazi muda sawa, mna experience sawa na mnafanya kazi moja, ukafahamu kwamba analipwa mara 12 zaidi ya kile unacholipwa wewe, ungefanyaje? Mwaka 2022 kwa mara ya kwanza kabisa niligundua kwamba jamaa yangu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi moja, kampuni moja, alikuwa akilipwa mshahara mara 12 zaidi ya kile ambacho nilikuwa nikilipwa mimi. Lakini nilishangaa zaidi baada ya kugundua kwamba kuna vijana wengi sana wa Kitanzania ambao tumekuwa tukifanya nao kazi, lakini hawajawahi kulipwa hata siku moja kwa kazi hizo ambazo wamekuwa wakizifanya muda wote. Na hii ndio sababu imenifanya tengeneze video hii kuweza kuaddress hii issue na kuwaelimisha vijana wengi ambao wanatamani kuingia kwenye kazi yetu, lakini hawajui changamoto hii kama ina exist. By the way, kama ndo mara ya kwanza unaniona, naitwa Hassan Male, mimi ni content creator na story hii niliyokuelezea ni story ambayo inahusiana na content creators wote wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukifanya kazi ya kutengeneza content, lakini malipo yetu yamekuwa ni madogo sana kulinganisha na content creators wa nchi zingine za Ulaya na Amerika. Na hii imekuwa ni jambo ambalo lilitumiza muda mrefu sana, lakini nobody has ever spoken about it. Mitandao kama ya Facebook, Google, TikTok, Instagram na mingineyo ina utaratibu wa kulipa content creators, lakini utaratibu huu unategemea matangazo kutoka kwa advertisers. Mfumo huu hauko efficient kabisa katika bara la Afrika, na ndio maana content creators wa Afrika wamekuwa wakiumia muda mrefu, wanalipwa mapato madogo na wengine hawalipwi kabisa. Content creators wa nchi za Amerika na Europe wamekuwa wakinufaika sana na mfumo huu na wametajirika sana. Angalia kina Mr Beast, kina MKBHD na wengine wengi sana wametajirika kutokana na kazi ya create content mitandaoni. Lakini kwa content creators wa Afrika imekuwa ni story tofauti kabisa, hali ni ngumu. Natamani kumwona content creator kama Snash akitajirika kama alivyo MKBHD. Natamani kuona wasanii wetu wakitajirika kama wasanii wa mbele. Natamani kuona content creators, YouTubers, TikTokers wa Tanzania pia wakitajirika kama ilivyo content creators wa mbele. Lakini kwa kutegemea mfumo huu matangazo, jambo hili ni ngumu sana kutokea. Content creators wa Afrika tunahitaji mfumo wetu, mfumo ambao utatulipa kutokana na kazi zetu tunazozifanya na sisi tukapata manufaa ya kazi zetu. Kama wewe ni content creator na kuhamasisha utafute mbadala wa kuingiza pesa kupitia kazi zako. Usisubiri matangazo. Mfumo wa matangazo hauko efficient kwa Afrika. Katika jitihada za kutafuta mbadala wa kuingiza pesa na kazi zetu za content creation, tulikuja na mfumo unaoitwa Clubzilla. Hii ni application ya simu ambayo inawezesha content creators kuweza kulipwa kutokana na kazi zao. Na kwa mwaka jana pekee content creators zaidi ya 100 waliungana nasi katika mfumo huu na wamelipwa kwa mara ya kwanza kabisa mwaka jana kutokana na kazi zao ambazo walichapisha katika platform ya Clubzilla. Kukaribisha ungana nasi katika mfumo wa Clubzilla. Application inapatikana Play Store na App Store. Unaweza ukadownload, ni bure kabisa, ukajisajili na kuanza kuchapisha kazi zako, na utakuwa na uwezo wa kulipwa kwa mwezi au kwa kila post unayochapisha katika ukurasa wako wa Clubzilla. Karibu sana. Again, naitwa Hassan Male. Feel free kuuliza swali lolote kwenye comment hapo na I'll be more than willing kukujibu swali lako. Asante sana. Cheers.